Umoja wa Mataifa umeendelea kulaani mapinduzi ya Niger, huku mkuu wa haki za binadamu kutoka umoja huo akisema watawala wa kijeshi wa Niger hawana msingi wa kisheria kumfungulia mashtaka ya uhaini wa kiwango cha juu Rais Mohamed Bazoum. Volker Turk amesema uhuru wa Niger uko hatarini. Kwa upande mwingine, mjini Accra, wakuu wa kijeshi wa nchi za Jumuiya ya Kiuchumi ya Kanda ya Afrika Magharibi walikutana wiki hii na kujadili kuhusu kikosi cha kuingia Niger pale juhudi za kidiplomasia zitakaposhindwa kufikisha mwisho mgogoro huo. Waziri wa ulinzi wa Ghana Dominic Nitiwul alisisitiza kwamba demokrasia ni lazima irudishwe Niger kwa namna yoyote.
Mtaweka mpango wa kuhakikisha kikosi kiko tayari na demokrasia itarudishwa Niger. Nitatumia neno hili ikiwa walinzi wa rais nchini Guinea na Niger wamewashikilia mateka marais wao. Hakuna yeyote, na narudia tena, hakuna yeyote katika kanda ya Afrika Magharibi atakayekuwa salama.
Na huko Niger kwenyewe, Boubacar Sabo, katibu mkuu wa chama tawala cha PNDS nchini humo, anasema endapo mapinduzi ya kijeshi yatafanikiwa nchini humo, basi utakuwa ni mwisho wa demokrasia barani Afrika.
Oui, le président de la République, Bazoum Mohamed, a été séquestré et kidnappé depuis le 26 juillet par la garde, sa propre garde présidentielle.
Rais wa Jamhuri Mohamed Bazoum ametekwa nyara na kuzuiliwa tangu Julai 26 na walinzi wake. Tunaamini kuwa kinachoendelea Niger ni ujumbe sio tu kwa eneo la Sahel.
Nous pensons que ce qui se passe au Niger dépasse largement le cadre du Sahel, qui remet en cause de l'ordre démocratique de l'Afrique de l'Ouest et de l'Afrique globalement.
Hii inatia shaka utaratibu wa kidemokrasia katika nchi za Afrika Magharibi na Afrika kwa ujumla. Ikiwa tutapigana leo ni kuzuia mambo ya aina hii kutokea na kuhakikisha mustakabali wa bara letu.
Si nous nous battons aujourd'hui, c'est pour que ce genre de choses ne puissent pas se venir et donner un avenir à notre continent.
Mkutano wa siku mbili wa wakuu wa majeshi wa nchi za ECOWAS ulifanyika Alhamisi na kumalizika Ijumaa huko nchini Ghana. Wanajeshi nchini Niger walimuondoa kwa nguvu Rais Mohamed Bazoum Julai 26 na wamekataa kuisikiliza mito iliyotolewa na Umoja wa Mataifa, ECOWAS na nchi za Magharibi ya kuwataka wamrudishe madarakani kiongozi huyo.